Itifaki zote zikizingatiwa, mimi naitwa Reverend Joel Gabriel Arap Koech. Reverend Joel Gabriel Arap Koech ni padri wa kanisa la Kianglikana. Nafanya kazi na kanisa la Kianglikana kule Kapsabet, Nandi County. Nimeoa, nina watoto chungu nzima wa Kalenjin na tuna nambari na tunaendelea. Nashukuru sana kwa mara ya kwanza kualikwa kwa shule hii. This is my first time, sijawahi ingia Chewoyet, kwa hivyo kwa historia nimeunda kwamba nimeingia hapa. Na nashukuru kwamba nimealikwa ili nizungumze na wazazi na watahiniwa wa mwaka wa 2025 ambao wameketi leo hapa ili tuweze kutafakari jinsi tutakavyomaliza kwa uzito, kwa ukuu na kwa njia ambayo itafanya kila mtu aanze kustaajabia matokeo ya shule hii. Nimesikia mwalimu mkuu na wale wote waliozungumza nyuma yake, na nimegundua kwamba hapa
mambo ni either uamue ama uamuliwe.
So nimepata hayo mawili na nimegundua kwamba it is either you choose or you are supported to choose. Now, thank you so much, Bwana Principal. Nimepata kujua kwamba hapa ni mahali pa kufanya kazi. And the statement yenye amemake ni kwamba they prepare their candidates. I've gone to schools ambao wakati unazungumza kama guest unaambiwa, sema tu, wanafunzi wenyewe, sema tu, tunaelewa njia yetu. Hapa nimepata kujua hapa hakuna njia ingine,
hakuna mkato, ni kutoa results, jitayarishe kiakili.
Kwa hivyo nimeona hapa si mchezo. Wapigie makofi walimu wetu. Wazazi wapendwa, nitaanza na ninyi na kuzungumzia watahiniwa wetu hawa. Siku ingine nikialikwa nitazungumzia walimu.
Wakati wanazungumza, wasemi sana kuhusu material kwa Kikalenjin, yule ambaye anachunga mtoto kwa jandoni hawazungumzi juu yake, lakini mama na mtoto na baba yao
wanazungumziwa, waelewe kwamba hii ndio kazi mnahitajika kufanya.
Kupika ugali vizuri na wale wengine kukula vizuri,
ili wakitoka jandoni waonekane wamekuwa jandoni kwa hiyo muda. Vijana, neno la Mungu linasema kwamba kwa wazazi hawa,
mtu mwema atachunga mali yake mpaka watoto wa watoto wake wafurahie.
Na inasemekana na wale watu wabaya,
mali yao itapeanwa kwa wale watu wema. Yaani ni Mithali 13:22. Kama hauelewi utaenda kusoma polepole. Inasema wale wanaokaa na mali na kuishi vizuri na kuchunga mali hiyo iliyo ya haki,
watasambaza mpaka kwa watoto ambao ni wajukuu wao.
Na wale wanakaa vibaya na kupokea mali kwa njia mbaya, wao wenyewe watanyang'anywa na walio haki watasambaziwa
wawe na mingi kuliko wao. Kwa hivyo ndugu zangu vijana, amua sasa. Ni wewe ndio utakayeamua. Mzazi, amua ni huyu na mwisho ama ni huyu na watoto watoto wake. Maana ukimpatia mazuri, huyu atasambaza kwa watoto wake.
Na siku yenye atakuwa mzee atasema, "Baba yangu na mama yangu waling'ang'ana kunifikisha hapa, nami nimeng'ang'ana kuwafikisha hapo. Niliyopokea kutoka kwao nawasambazia niliyobaki nayo.
Endeleesheni mpaka kwa watoto wa watoto wenu." Ikifanywa hivyo itakuwa mzuri, lakini iwapo huyu ndiye atakayekuwa wa mwisho, basi tuna tabu. Na hivi ndivyo tunavyohitajika kuwafanya waweze kufikisha kwa watoto wajukuu wenu. Wazazi, nina P ambayo nimefunga, inaitwa the P's, ambayo inatokana na neno parent, na ina P ya wanafunzi ambayo inatokana na neno passing. For you to pass and for you to become a very good parent, nimekuja na P sita ili mfanye yote kidato cha tatu muweze kutoa results next year ya kuvunja rekodi itakayopigiwa makofi duniani na Kenya mzima. Bwana asifiwe. Ya kwanza, P ya kwanza ni tukitaka kutoboa wote kama wazazi na wanafunzi,
tuwe present. Mzazi, be present in school.
Patikana wakati mtoto wako anahitajika kushughulikiwa. Ukipatikana atajua uko.
Na mwenye anashughulikiwa akiona mwenye anashughulika
ako, atang'ang'ana kujishughulikia ili awashughulikie walio wake. Sijaeleza vizuri.
Wakikuona na wanang'ang'ana,
lakini wasipokuona wana relax. Mwenyewe hayuko, sasa nang'ang'ania nini? Wewe unaweza lipaje pesa na haupatikani?
Unaweza peana mahitaji yote kwa mwanafunzi na upatikani. Mwenyewe atashughulika, atasema ai, hata kama mwenyewe sasa hana haja, mbona niko na haja nayo sana? Kwa hivyo parents, be present for your children wakati unahitajika, na uhakikishe kwamba unapatikana
ili wajue mwenyewe ako responsible. Hello? Nawe mwanafunzi, naenda mbio. Be present in class.
Kwa sababu unaweza kuwa physically there but you're not mentally there. Mwalimu akianza maneno yake matano, these teachers are employed to say 5 words per lesson. Akianza na neno la kwanza ni so, ya pili ni now, ya tatu ni class, na ya nne ni understood, na ya tano ni any question. Wewe mwanafunzi ambaye uko present kwa darasa, uko present mentally and you are present physically, mwalimu anaposema so unajibu yes teacher. Akisema now unasema continue mwalimu. Akisema class una confirm niko ndani. Akisema understood
unasema kidogo.
Akisema any question unaweka mkono juu kuuliza swali. That is a student who is present in class. And I tell you solemnly, mking'ang'ana namna hiyo results zitakuwa ya maajabu. Amen.
So letter number 1 ya P ni presence. Number 2 ni provision. P number 2 ni provision.
Wazazi wakihitaji chochote, ukitaka ng'ombe
atoe maziwa, peana chakula. Akisieka chakula na apate maji mingi, maziwa inatoka automatic.
Na hata mwenyewe anakuuliza
wapi wewe, ukuje ushughulike.
Reason, ushalisha na umempatia maji, definitely utapokea results. Bwana asifiwe. Sasa kama wewe ulishi ng'ombe na unatarajia azunguke kwa barabara, unatarajia maziwa utapata wapi saa ngapi? Huwezi. Ndio utaanza kulaani na kusema ona ng'ombe
nalisha na sioni, napea maji na hakuna maziwa.
That is what happens when you are not there providing for your child. Kijana anasema wazee, suruali ambayo nilikuwa nayo form 1 ndio hii bado niko nayo. Na mtu anataka results aje sasa? Sasa wewe unatarajia aje? Unatarajia nini kwa yule ambaye anajua au kutoa na unang'ang'ania kuuliza? Utapata nini?
Hakuna. So provide.
Na provide yenye wanahitaji. And I can see, nimesikia vile walimu wana react huko nyuma kuonyesha hapa ni tofauti kidogo.
Ukitaka shule yenye unajua wanaendelea vizuri,
the teachers can react. Kwa kicheko wanacheka na kwa kununa wanaonyesha kwa dalili. Kwa hivyo hawa wakati humor iko, they laugh their hearts. That means kuna kitu kizuri, wana enjoy their presence, wanafanya kazi.
Sasa kama hautoi, ndio unafika kwa mashule ingine, mtu anafikiria kwa darasa namna angeongeza kitu apate kitu ingine. Napewa hii na nafanya kazi from morning mpaka usiku mazee, alafu nataka nikule hii. Hii ndio mshahara sasa.
Haizi hata kama ni kujitolea,
hii nayo imezidi.
Mwalimu akilalamika namna hiyo, hata baraka yenye mtoto wako angepata hapati. Lakini imagine ukitoa, inakuwa kama mke mwenye ana mume ambaye yuko chonjo. Tampata huyo mama kapata nyimbo nyingi zinazoambatana.
Umetenda mema, huyu Yesu ndio, kwa sababu kuna Bwana anatenda mema kwa niaba ya Mungu.
So provide for your children, provide for your school, and you will receive the best results. P number 3 ni protection. Parents, protect your child. This is your blood. This is your generation. This is your name. The endangered species ni boys. Unajua tulikuwa tumeconcentrate kwa msichana sana mpaka tunasema
ako endangered, saidieni, oh, anatahiriwa ovyo ovyo, oh,
lakini kuna watu hapa wamekaa tu wakisema
wanashughulikiwa wenyewe. Na wako tu wanasema sasa utaona hata vile wataleta chakula yangu ni kidogo, mavazi ya Krismasi yangu ni mitumba.
Ukiangalia vizuri vile wanalipa karo ya msichana ishalipwa, yangu bado. Pocket money 500 na yule ni 2000. Enyewe hapa kuna unfairness mbaya. Na ukisikia kijana ameweka hiyo kwa kichwa, kuna unfairness. Hayuko protected. So protect your child from anything that is negative. Asipate kitu negative kutoka kwako kama mzazi. Pili, protect these boys from mihadarati.
These days kuna watu wameamua wanasema
kama niliharibika, wengine lazima waharibike.
Kwa hivyo protect your own. Msichana mwenye amepata mimba bila sababu na amepewa na kijana mwingine, na huyo alimaliza akaenda university na msichana amebaki village, akiona wanaume wote wanaovaa uniform lazima waingie kwa box yake ili yeye awaweke kwa tabu, waanguke, tuje tuishi pamoja. And the girls are bitter outside there. So protect your boy. Ukiona msichana amekuja na anasema as in nilikuwa nakuja kuona Kevo. Jiulize. Jiulize huyu Kevo na huyu msichana kuna uhusiano gani? Otherwise msichana akitoa maneno yake yaweza kumtoa kijana pangoni akajipata ako
free space. Nasema wazee, niko juu. Niko juu, amenibeba. Dem amenibeba mbaya.
Na huyu msichana naye anajua lyrics za kumpatia as in for real nakupenda Kevo. Ni wewe. Na Kevo akiwa kwa darasa mwalimu akisema so anasema as in for real nimependwa. You see, look at such a thing. So protect your child. Protect your child from that. Protect these boys from women ambao wamejitolea kwamba hatuna bwana na tunaweza kujitafutia bwana kwa wale ambao hawajapata wake. And so your boy is the target. Single parents wanasema as in this one is a very good one. Anakaa msafi tena anafanana na dad wake. Hii inaweza kuwa yangu. Alafu kijana anaambiwa ni mpaka huko ndani.
Jana anabeba akifikiri ni kubeba tu peke yake.
The next day anaambiwa kuja kaa ukule. Baada ya kuku kupewa chakula anashika. Finally kijana anabaki akisema ai bwana.
Sasa kuna ubaya gani?
You see?
Kuna ubaya gani? Ukiolewa na mama, si ni mama tu bado.
Protect your children from that because it affects their education. Hello? Number
4.
Prepare your children for exams. These are candidates now in waiting. They are candidates in waiting. Wale wengine watakapokuwa registered, na natumai wamekuwa registered tayari, candidates wa mwaka huu, these are the waiting candidates. Prepare them to know that they are sitting for examination next year. How to prepare them? Jipange wewe mwenyewe kama mzazi, hakikisha kwamba kila kitu anayohitaji imewekwa na ukue utafute honor from your child. Wacha mtoto wako akuheshimu kwa jinsi unavyokaa kama mzazi. Then be honest also. Apart from looking for that honor from them, be honest. Wewe mzazi kuwa honest. Ukisema nitakuja, kuja. Na usipokuja, elezea sababu ya kutokuja. Then be reliable. Mtu mwenye akisema kitu anakuwa relied upon. Kuna wale ambao tukija kwa shule tunamwambia principal ama mwalimu wa darasa, sikia, wiki hii Jumatatu mimi pap anatuma kwa simu. Alafu unaenda kufika kwa gate unasema baba nashukuru so long as mtoto angali shuleni. You are not reliable, you are not honest, then nobody can honor you. Hata walimu wanafika wanamwambia mtoto,
your father has been here always. Na mama yako na uongo wote. Na nikaa wamezaa muongo tena.
You see, sasa unasema uongo mpaka mtoto wako hakuheshimu tena, anajua wewe ni dishonest parent na anajua you are not reliable. So atatafuta mtu mwingine wa kuwa relied upon. So please prepare this child. Now candidates, prepare to sit for examination. How do you prepare? Apply the 3 R's. Inaitwa 3R. Ya kwanza ni have a receptive ear. Kuwa na masikio yenye napokea mazee kwa darasa. Na ufuatilie mwalimu. Unajua kuna mwanafunzi mwenye ako kwa darasa na ako receptive,
na kuna mwenye anafungua meno yote hivi. Unafikiri anapokea na kumbe hasikii chochote.
Ukiuliza swali anasema,
alikuwa amesema nini kwa hiyo?
You see, that one was not receptive. Have a receptive ear. Then number 2, have a retentive mind. Retentive mind ni kile kichwa inaweza kugrab maneno na kumemorize na ikae ndani. Memory go on, on, in. Ingiza, save. Ingiza, save. Ingiza, save. Wakati wa kudownload, mtihani ikiletwa, una click enter, file number, bio, kwenda kazi ndio hii. Na una download mpaka watu wanasema Yeah, nishamada.
umemaliza.
You see, that is a retentive mind. Kijana mwenye ako sharp kwa darasa. Memory lazima ikuwe sharp, and then have a requesting mouth. Nimesema vitu vitatu: receptive ear, retentive mind and a requesting mouth. Mdomo yenye inaweza uliza.
Ile unakaa tu unasema, ningeuliza mwalimu lakini huyu mwalimu sura yake tu, sura tu peke yake hivi.
Nakaa ngumu bwana, mpaka hata ukiangalia unakaa ni kangumu mwenyewe.
Sasa unaogopa mwalimu, where will you get another teacher? After 4 years, my friend, you will meet with him outside there. Kama ni madam, atakwambia Mister, wewe utakuwa Mister by then. Hautakuwa hey, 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 you. Huyu mwalimu akikupata ukiwa MCA wa village, yeye ndiye atakuja kukusalimia kwa mikono miwili. Sasa wakati huu kama haulizi maswali na mdomo inafungika hapa, ndio baadaye unapatikana kwa village umekunywa pombe kwa sababu hukuuliza maswali. Ndio unauliza watu kwa barabara. Nataka kuuliza, why do you ask questions na ulikuwa na wakati kwa darasa? Bwana asifiwe. Number 5, hello. Number 5, plan. Panga mikakati yote ya watoto hawa wapite mtihani. Na mzazi mzuri mwenye anakuja kupata mwalimu, wapange mikakati ya kuhakikisha kwamba mtoto wake amefaulu. Panga mikakati. Na wewe mwanafunzi jipange. Anza kusema wazee, nikimada mwaka huu, niingie form 4. Hii kitu naenda kupata ya kunipeleka university ama ni hapa tu? Namalizia hapa ama ni kuendelea? Jipange mapema. Hata watu wakati unataka kwenda kumtafuta msichana, najua mumeanza kwa sababu mko adolescent. Unaanza mpaka unaenda kwa kioo.
Ukiangalia na kusema, now I will start with how are you?
That is planning, my friend. Na kama unaweza panga namna ya kuweza kumkatia msichana, mbona usipange upite mtihani, my friend? So plan that one. Bwana asifiwe. Na ya mwisho, number 6. Is number 6? Yes. Pray. Amen. Nataka niwaombe wazazi,
Hii generation inahitaji sala. Si pang'ang'a sana na sio fimbo, ni sala. Enzi yetu kofi ingekupeleka mpaka kwa darasa direct. Na unajipata unasema, ai, na ningeenda singepata.
You know, kofi na fimbo
ingekushughulikia mpaka unakuwa tensed na unakuwa disciplined.
These ones need prayers. Hii yenye wanasema hawachapwi, hawashughulikiwi na mambo mengine, na ukipiga kelele wanasema wapi kamba? Kwenda kujipima. So pray. Hello? Nataka muwaombee. Kama wewe ni mzazi Mkristo, omba. Kama wewe ni Muislamu, omba. Nawe mwanafunzi ujiombee. Wakati unazungumza, naambia God, wenyewe for real. Ni mwaka wa tatu naelekea kumaliza. Na hapa nilifikiri kwamba bado tuko. Na kumbe naenda. This is the class that is confused. Unajua wanashtuka wanasema, ai, nimalize form 2. Ai, niko form 3 sasa. Ai, next year ni exam. Yo. Sasa wanabaki wakisema haya. Katikati hapa wanakuwa more confused, so pray for them. Hello? Hello. Na uwaombee walimu hawa. Unajua wengine wako na changamoto. I'm even asking mzazi mwenye alisema ile maneno yenye mlisema, msamehe kabla. Msamehe kabla, kwa sababu wote tuko na mental issues. Wote, as I speak. Ni ukweli. Mtu mwingine amerushiwa maneno asubuhi, ameambiwa
kama huendi shule, wacha ikae.
Sasa hata wakati anakuja anasema mtu hajatoa pesa, hajatoa transport, hakuna pocket money ya mtoto, na natumwa kwenda kuona mtoto, naenda kuona na nini? Akifika hapa anaona mwalimu ni kana anakaa kama yule bwana yake. Oi.
You know, inakuwa stress.
So forgive her in advance. Bwana asifiwe. Msamehe na tuombeane. Hello? Kwa hivyo nataka tuombe pamoja. Kama wewe ni Mkatoliki, enda shika rosari. Anza sala yako. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Nina mtoto kidato cha tatu, anaitwa Nanino. Naomba umbarikie Mungu aweze kuleta mean grade ya maana kwa hii nyumba yetu. Maria Mtakatifu, weka hiyo sala katika jina la Yesu. Kama wewe ni Protestanti, hello? Hii kanisa inaitwa ACK, AIC, yote inaanza na ma AA, AIPCA, hiyo.
Omba kana kwamba unazungumza na Mungu mwenye unamuona.
Unajua sala yetu ya Anglican na AIC, tunazungumza kana kwamba tunamwangalia Mungu hapa.
So, Mungu, fanya mtoto wangu huyu apite, at least jina ipatikane. Na sifa na utukufu zitakurudia.
Zungumza na Mungu namna hiyo. Na wale wengine wa kiroho, weka sala, anzia na worship. Oh, hallelujah. Zintarapapapa, anza na hiyo. Na ukishaweka sala, malizia ukisema, "Sasa Baba, namleta mtoto wangu.
Na nena neema ya Bwana iwe.